Mheshimiwa Mtinga, Mheshimiwa Galos.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia wizara hii nyeti sana, Wizara ya Viwanda. Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Jafo, nimpongeze sana kwa kazi yake anayofanya nzuri. Naibu wake Kigahe anafanya kazi nzuri, katibu mkuu na watendaji wote wa wizara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya kuongoza watu tunatunga na sheria mbalimbali duniani, hakuna siku maendeleo yanaweza kukoma. Nchini Marekani kuna vyombo vingi sana vya usalama, lakini bado leo watu wanauawa, hawajaweza kusema serikali ijizuru. Kwa hiyo kazi ya kulinda watu na kutunga sheria ipo pale pale. Cha msingi ni kuendelea kushughulikia makosa ambayo yanaonekana, lakini huwezi kusema kila kosa likionekana tufukuze watu, tutamaliza watu duniani. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Rais, na wengi wamepongeza sana hapa. Kiukweli leo tunapozungumza Liganga na Mchuchuma, na ndoto yetu leo inasema tunakwenda kusaini mikataba. Kiukweli tumpongeze sana mama. Kiukweli ni moja ya mikataba ambayo imezungumzwa hata na mtangulizi wake aliyetoka kama ni moja ya mikataba michafu iliyokuwepo, na kazi ya kusahihisha mikataba ilikuwa kubwa sana. Tumpongeze mama kwa kazi nzuri aliyofanya kwa Mganga na Lichuma. Lakini kuna kiwanda kinaitwa KMTC, kiwanda cha mashine kile cha Kilimanjaro, kimekuwepo miaka 30, kimefungwa na kinatengeneza vipuri vya nchi yetu. Mama kakifufua, kinafanya kazi. Tumshukuru sana mama kwa kazi hiyo ambayo ameifanya. Haitoshi, kuna mradi huu wa Engaruka Magari Sodo umekuwa ni shida kuanzisha, lakini sasa watu wamelipwa bilioni 6 na point waende waweze kuhama hicho kiwanda kiendelee kuwepo. Tunamshukuru sana mama kwa namna hiyo ambayo anafanya. Na wengine humu ndani hawajui tunapozungumza bilioni bilioni, hawajui kama ni bilioni kiasi gani. Ukipewa bilioni 1 una nyumba ya kulala nzuri na una mashamba na wewe una umri mdogo. Bilioni 1 ukiila kwa 50,000 na senti 75 unaweza kukaa naye miaka 54. Na kama wewe ni mwanahesabu, chukua siku za mwaka mzima ni siku 365. Zidisha mara miaka 54 ambayo unaishi. Chukua bilioni 1 gawia hiyo kitu uone. Ina bilioni 50,000 kwa kila siku na unaishi miaka 54. Kwa hiyo tunaposema bilioni 6, bilioni 15, watu wasifikiri mchezo hapa. Bilioni ni kazi ngumu hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muda sasa wa kulinda viwanda vyetu vya ndani. Ni muda umefika. Tusione aibu. Tusione aibu kulinda viwanda vyetu vya ndani. Hivi kuna haja gani ya kuwa viwanda vingi tunavyo alafu sasa tuvilindi? Sasa hivi kweli utaruhusu bidhaa kutoka nje kwa bei nafuu, na huku kwetu tunatengeneza viwanda kwa bei, kwa malighafi ambayo ina bei ya juu? Hatuwezi kushindanisha viwanda hivi. Ni is unfair. Tunafanyaje kazi hiyo? Kwa hiyo imefika muda sasa tulinde viwanda vyetu vya ndani. Kwa mfano, kiwanda cha Rodhia Industries ni kiwanda kikubwa sana hapa Tanzania. Kinatoa na mabati bora, kinatoa nondo bora, kinatoa plastiki bora. Sasa viwanda kama vile tukiviacha vinakufa. Tuna viwanda vya vinywaji ambacho kiko Babati, cha Mati Industries, cha bilionea. Sasa ukiwa bilionea yule ukimwacha aende hivi bila kuwa na kulinda mali yake, itakuwa kazi ngumu sana. Ile bilionea wa Kihaya wa Babati. Lazima tulinde viwanda vyake. Kuna watu wanazungumza mambo ya vinywaji, pombe, nini. Jamani, duniani sigara zipo, zinalindwa. Hapa leo tuna makorokoro yanaitwa yale na kamari yale wa China yanaenda mpaka vijijini. Hatuyalindi. Sasa tuendelee kuwalinda. Swala ni kuelimisha watu na kunywaje pombe, unavutaje sigara na mambo mengine. Kwa sababu ulevi ni wa kila kitu. Tunaomba kwamba watu walindwe, wafanye biashara maarufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye hoja ya wageni wa Kariakoo. Sasa kuna mtu amesema wageni wanaenda, waziri anaenda kufanya nini pale? Sasa mimi nitawashangaa, kwani mahakimu wanafanya nini kwenye mahakama? Mahakimu mahakamani wanafanya kazi gani? Sikulinda sheria. Waziri kama kuna jambo amelitengeneza la serikali linalinda watu na limevunjwa, ataenda kuona na achukua hatua. Na kama alivyokwenda akaona zile wakachukua hatua. Mheshimiwa Jafo, nakushukuru sana. Hoja yangu ni moja. Ile ripoti ya AIDA profesa imesema hivi: Wizara ya Biashara iangalie sera ya biashara ya kutenganisha, ya kuangalia biashara ya wageni, hiyo sera yenu 2003 na toleo 2023 Itenganishe biashara ya wageni na biashara ya wenyeji, ili iwe wazi tuweze kujua biashara ya wageni ni ipi na biashara ya wenyeji ni ipi. Lingine wamesema ile Kariakoo iwe kanda maalum na muitengenezee maeneo maalum ya kuishi tujue, na database yake tujue wafanyabiashara wakubwa na wafanyabiashara wadogo. Sasa hiyo Jafo, hiyo kazi umeifanya? Baki sijaiona hapa. Kwa hiyo naomba, lakini vinginevyo mimi nakushukuru sana, unafanya kazi nzuri sana. Tuendelee kupambana. Hakuna waziri anayemaliza matatizo yake. Hakuna. Kama yupo atuambie mimi nilikuwa kwenye wizara fulani nikamaliza matatizo. Baki tuliona kuna biashara zingine zilikuwa zinafanywa. Mfano, tulipokuwa na waziri wa uvuvi kipindi hicho, alikuwa anakamata makokoro, anafunga, anafanya nini, alikuwa anachukua hatua. Hatukusema sheria zimekunda. Nakushukuru sana, asante sana, naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa.